Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa vipindi vyangu, asante sana. I am Babu Haji Soda Ngenyi, shukrani sana. Pia ambao hamjafanya masikilabu kwenye chaneli yangu, basi nakuomba usiklabu ili kusudi uweze kuendelea kupata masomo. Sasa hivi ni kila siku nawarushia somo ili kusudi watu waweze kupata mambo ya maburudani mbalimbali. Asante sana. Leo nitaongelea samaki aina ya Shilonge, maajabu ya samaki Shilonge katika tiba na uchawi na kuopoa na kila kitu. Shilonge ni samaki ambaye ni mdogo sana, na samaki huyu ni samaki ambaye anapatikana Ziwa Victoria. Samaki huyu anahusika au anatumika katika dawa za kutoa mapepo, dawa za laana, dawa za kutoa laana, shibe hiyo, na dawa za kuondosha uchawi mbalimbali mwilini, dawa za kuondosha ulisho tumboni, kama una mabalaa ya aina yoyote, mikosi, vipande, vinyamkela na kadhalika, basi samaki huyu ni mzuri sana kwa kuweza kukusaidia matatizo mbalimbali. Ni kwa nini Shilonge anatumika katika kila dawa? Ni kwa sababu Shilonge huyu yeye alhamdulillah, yeye huwa hakai ndani ya tumbo la samaki mwingine. Samaki hawa huliwa na samaki sangara, lakini anapomtia mdomoni yule sangara, basi Shilonge huwa anapitia matakoni, huyo anachomoka, anatoka. Hayo ndiyo maajabu ya Shilonge, na anatoka akiwa mzima mzima. Kwa hiyo Shilonge katika dawa za kutapisha anatumika sana tena sana. Kizimba hiki au samaki huyu anapatikana Mwanza, na pia vile vile hana mtego wake maalum pale pale Majimuna, ila huwa anakuja kwenye kokoro, yale makokoro wanayoyavuta wanaitwa wakokozi, yale ya kuvuta na yeye huwa anaingia humo samaki huyu Shilonge. Asante sana. Na samaki Shilonge anatumika pia katika kuroga katika uchawi pia Shilonge anatumika. Maana ya Shilonge ni kipatikane, ina maana kitu ulichomnuiza mtu ili kiweze kupatikana, basi unatumia samaki huyu Shilonge. Samaki huyu Shilonge anatumika katika kazi hizo. Asante sana. Pia Shilonge anatumika katika madawa ya kulimia, dawa za kulimia shambani, ukitaka kulima mazao yako ili yaweze kupatikana na yasiweze kufanyiwa mambo ya mjorojongo, basi chukua kipande cha Shilonge kakipande katikati ya shamba pamoja na zao ambao unataka kulipanda, basi inshallah hata wale wanaochukua mazao katika mashamba kichawi hawawezi kuchukua, kwa sababu tayari unakuwa umeshawahi kuzindika. Asante sana. Shilonge anatumika katika dawa za kutoa majini. Dawa yako ya kutoa mashetani ukitumia Shilonge basi itakuwa na nguvu sana. Dawa ya mvuto ukiweka Shilonge itakuwa na nguvu sana. Dawa ya kichapo ukiweka Shilonge inakuwa na nguvu sana, kwa sababu umeweka kipatikane, ulichokinuiza kipatikane, na Unayataka yampate adui, basi yatampata inshallah fi idhnillah. Nyinyi mlioko karibu msogee mbali kidogo, nawapa watu faida inshallah. Na vile vile inshallah fi idhnillah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, shilonge huyu huyu ukimsaga vizuri kabisa, ukamsaga vizuri kabisa, ukaweka na unga wa mgarura, basi unaweza ukampa mtu akanywa na akatapika kitu alichokirishwa. Kama amelishwa uchawi, chukua mgarura pamoja na kiapo, pamoja na shilonge, basi vyote hivyo kidogo tu kwenye kikombe, mpe mgonjwa wako anywe, atatapika kila kitu. Na hata kama alilishwa limbwata, basi litatoka. Hata kama alilishwa uchawi wa namna gani, uchawi huo utaondoka. Hata kama amelishwa uchawi wa kujikuna, anakuwa na mambo ya magumu hivi, umeona, basi pia inaweza ikamsaidia. Asante sana na wabeja sana. Somo hili ni zuri sana na samaki huyu ni mzuri sana, basi mtumie katika shughuli zako, atakusaidia sana tena sana. Samaki huyu pia vile vile anatumika katika dawa za mikosi. Unamuuzia mtu fulani jambo fulani limpate, basi litampata kwa nguvu ya dawa yako na hiki kishilonge. Shilonge ni samaki ambaye yeye hakui kama unavyomuona, hapa, yeye huyu samaki huwa hakui kabisa, kanakuwa kadogodogo tu, lakini habari zake ni kubwa kabisa. Asante sana na wabeja sana. Usisahau kusubscribe, bado somo linaendelea. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo ya Babu Haji. Chaneli yetu inaendelea kuwa mzuri mzuri kabisa, na pia vile vile na wale ambao walikuwa wakihitaji masaala ya kupata fursa, kupata pesa, mafuta ya Manedro tayari yapo. Mafuta haya ni mazuri sana katika upande wa mvuto, kuvuta watu, mapenzi, watu wakupende sana. Kama unataka kwenda kukua ngali ngali huko, labda kama unatokaga viwanja, basi penyewe tumia mafuta, utaona maajabu kabisa. Asante sana. Tunaendelea na habari za shilonge. Shilonge kenyewe hakakui kama nilivyosema kuwa kwamba ni kubwa, hapana, kanakuwa kadogo dogo tu na kana maajabu makubwa sana. Kama ukikaona kanafanana kamongo au mumi. Kamongo anakula ndugu zangu wale wajukuu zangu akina nani, akina Odhiambo, akina Ogimo, muona wanakula hiyo kitu, lakini kwa hiyo shilonge yuko vile vile anafanana na vile, lakini kamdomo kake kadogo kamechongoka hivi kama kapanyabuku, kama unavyomuona hapa. Huyu ndiye shilonge, lakini ana maajabu makubwa sana. Ana maajabu makubwa sana. Ukimsaga huyu samaki pamoja na kitunguu saumu pamoja, ukaanika ukapata unga, tumia kwenye uji, inatoa sheitani aliyetengeneza nyumba yake tumboni. Inatoa shetani au jini au jini mahaba, kwa wale ambao wanaota mambo ya ndoto za maupendo, wanafanya mambo ya jigi jigi, basi huyu samaki anaweza kukusaidia sana ukitumia na kitunguu saumu, kwa sababu kuna wengine wanatumia dawa lakini hazisikii. Basi changanya na shilonge kwa ajili ya kwenda kufyatua ule ugonjwa au ule tatizo katika mwili wa binadamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wabeja sana.